لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على خاتم الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا وحبيبنا مولانا muhammad المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana masala mbalimbali ya dini yetu, na siku yetu hii ya leo huwa tukisomeana masala ya fiqh ala madhhabi Shafi'i. Kwanza kabisa tulifanya plani ya kwamba wiki hii tutaanza masala yanayotaalaka na uimamu, lakini tuombe radhi kidogo halitofanyika hilo kwa sababu tumeona hakuna haja kubwa kuruka wakati imebaki vipengele vichache sana kuingia katika mlango unaozungumzia jamaa, na tutapoingia kuelezea mlango unaozungumzia salatul jamaa, ndani yake ndio ipo hiyo subtopic ya al-imama, ya uimamu. Kwa hiyo nikaona kwamba tupate mwendelezo huo huo kwa peji kama 8, kisha tunaingia katika masala ya jamaa, na ndani yake tutazungumzia ni nani ahaqu bil imama, imama yani imamu al-am na imam bil masjid, wana tofauti. Tutafika tutazungumzia ni nani na vipi, nani anastahili. Lakini sasa hivi kuna babu salatu nafila, nazo ni uzuri kuzieleza, kama kwa wale wanaozijua wanapata ukumbusho, na wale ambao wasiozijua ndio watapata kujifunza. Katika mzunguko wetu wa ibada kuna swala mbalimbali za sunna na pia namna gani za kutekeleza ibada hizo za sunna. Kwa hiyo mlango tuliokuwa nao sasa hivi, kabla ya kuingia babu salati jamaa, tunayo babu salatu nafila, mlango wa swala za sunna, mlango wa swala za sunna baada ya faradhi. Sheikh akaanza kutuelezea kutokana na fiqh, aqsamu nawafili thalatha, vigawanyiko vya swala hizi za sunna sunna baada ya kutekeleza faradhi vinagawanyika sehemu tatu, zinagawanyika sehemu tatu. Yani maeneo haya matatu utakuta chini yake kuna sunna mbalimbali. Eneo la kwanza, nafilatun muaqqata, kuna sunna zimewekewa wakati maalum, sio faradhi, sunna zimewekewa wakati maalum kama vile ilivyowekewa faradhi wakati maalum. Inna salata kanat alal mu'minina kitaba mawquta, kwa maana kwamba swala za faradhi zimewekewa time maalum. Pia kuna swala za sunna zina time maalum, kwa maana kwamba utaposwali time nyingine haitoswihi, haitoungamana swala kama hiyo. Mfano kama nini ambayo ni sunna muaqqata, akatwambia katarawih wal witr, kama mfano wa salatu tarawih na salatu witr. Salatu witri ambayo kwa madhhabi Shafi'i ni sunna, manake nipenda kutanabaisha, kuna madhhabi ya Hanifa kwa wao ni wajibu salatu witri, na kuna tofauti baina ya wajibu na fardhi kwa Imam Nu'man bin Thabit rahimahullah. Kwa hiyo kwetu sisi tarawih sunna, witri pia sunna. Kwa maimamu wengine pia witri sunna, tarawih sunna, lakini witri wajibu, kwamba lazima mtu aswali, yani ni compulsory kuswali salatul witri, lakini sio katika ziada ya zile faradhi tano, yani kwa sababu ya kuemphasize kwamba hii swala ina uzito gani, na utaona hata kwenye madhhabi Shafi'i wanavyozungumzia kwamba ina uzito mkubwa sana swalatu witri, kama tutakuwa tutaipitia. Hiyo ni mfano tu, kuna swala za wakati nyingi sana, kwa mfano swala dhuha, ishraqi, ziko nyingi, lakini katika mfano wa swala mbili, tarawih wal witri. Kisha aina ya pili ya sunna, nafilatun dhatu sababin. Sasa hizo hazina time, bali ikitokea ile sababu tu, kwamba ni sunna zenye sababu. Dhatu sababin ni sunna ambazo za sababu, ikipatikana sababu yake tu inabidi hiyo sunna imepatikana. Wa hiya ala thalathati anwa'i, nayo pia ziko katika aina tatu. Hizo sunna ambazo dhatu sababin ziko katika aina tatu. Aina ya kwanza, sababu mutaqaddim. Kuna sunna sababu yake inakuwa ishatangulia, yani imetokea sababu alafu ndio unafanya hiyo sunna. Anasema ka sunnati tawaf wa tahiyatul masjid wa sunnatul wudu. Hizi kwa kupatikana sababu hizi za kupatikana matendo haya, hali hizi, basi kuna sunna ya kuswali pale, lakini inaitwa sababu mutaqaddim, kwa sababu tawaf ni mujarrad wa sasa ushaingia katika Masjidil Haram Makkah. Kuingia tu pale kwamba jambo la kwanza utakuwa uamkie msikiti wa Makkah, na kuamkia kwake ni kufanya tawafu saba marat au saba ashwat, raundi saba. Tahiyatul masjid kama ada kwa misikiti mingine yote isiyokuwa Masjidi Makkah, msikiti mwingine wote unaoingia sunna kuswali tahiyatul masjid, kusalimia msikiti. Salamu ni kitu kikubwa sana katika mzunguko wa kiimani na maisha ya kawaida, kwamba hata vitu ambavyo vitulowekewa visozungumza venye maeneo ya kuheshimika kuna salamu yake. Kwa hiyo na sisi tunapoingia msikitini kuna salamu ya kuamkua au kuamkia msikiti, ndio hiyo rak'atain tahiyatul masjid, yani za kusalimia msikiti. Kama kule tawafu kuizunguka Al-Kaaba kwa zile raundi saba, inakuwa umetekeleza swala la kuamkia msikiti wa Makka. Wa sunnatul wudu, na pia iko umetia udhu. Basi ukishamaliza kutia udhu tayari ushakuwa na sababu ya kuswali rakaa mbili za udhu. Kwa hiyo kipengele hichi au aina hii ya kwanza tunasema sababu mutaqaddim, kwa sababu zimetangulia sababu zake. Huwezi ukafanya tawafu bila kuingia Maka, kwa sababu yake ishatangulia. Huwezi ukaswali tahiyatul masjid kabla hujaingia msikitini, sababu yake ishatangulia. Huwezi ukaswali swala sunna udhu kabla hujatia udhu, ambayo ndio sunna kubwa aloianzisha Sayyidina Bilal bin Rabah radhiyallahu anhu, ambayo alikwenda Mtume swalla salam katika safari yake ya kupokea swala kule Miraj, akakuta sauti ya kwato zinatembea peponi. Alipouliza Mtume akamwambia, hadha wahid min ashabik ismuhu Bilal. Aliporejea na safari yake ile, alimuita Bilal akamwambia, ya Bilal, amali gani unaoifanya kiasi na sisi tuijue? Bilal akawa kama amehofia, lakini alipoelezwa ile advantage ya ile kitu anachouliziwa aliitamka, alisema, ya Rasulullah, mimi sina chochote nachofanya zaidi tu nikitia udhu huwa siachi kuswali rakaa mbili. Ndio akasema dhaka sababu hiyo ndio sababu nimekuona wewe unatembea peponi, nyayo zako zinatembea peponi. Kwa maana kwamba alikuwa akitia udhu hauachi udhu ukapotea hivi hivi, anaswali rakaa mbili za udhu. Nayo ni sunna kubwa sana, inamnyanyua mtu daraja hiyo aliyokuwa nayo na Sayyidina Bilal radhiallahu anhu. Sababu ya pili katika kipengele cha dhatu sababu, yani sunna zenye sababu. Sababu ya pili, sababu muqarin, inaendana, maana ikitokea ndo hapo unapotufanya sunna, sababu yake iko sambamba, kwamba inapotokea tufanye. Nayo ni swala gani? Ni sunna ya kusufaini, yani khusufu al-qamar wa kusufu shams, yani ile kuwa kupatwa kwa mwezi na kupatwa kwa jua, ambayo ni sunna ambayo imepotea sana wakati wetu. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi zamani hizi jua hupatwa usiku, na usiku watu wameghafilika nao, na mara nyingi Hali za utabiri wa hewa na watu wa utafiti huwa wanatoa taarifa, tarehe fulani utapatwa mwezi, tarehe fulani utapatwa jua, lakini ni suna ambayo imeghafilika sana. So inatakiwa ikitokea kama hivyo, watu wakusanyike msikitini au nyumbani pale waswali rakaa mbili za kuomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu katika dalili kubwa kubwa za kiyama ikishikana ile jua kwa muda wa masaa, yani jua na mwezi likashikana halijaachana, ni kwamba sasa kuna kwenda kumalizika ulimwengu. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatokea sunna ya kuswali swala hizi ya kupatwa kwa mwezi na pia kupatwa kwa jua. Sasa hizi sababu zake muqarini zinaendana sawa, yani kiasi cha kupatwa jua watu watakuwa waswali, kiasi cha kupata mwezi waswali. Na wanaswali vipi? Kama tutakapoeleza, kuna namna yake ya kuswali. Ziko sampuli tatu unaweza ukaswali namna ya swala al-kusufi, kama tutakuelezea itafika sehemu yake. Alafu sasa kipengele ni aina ya tatu katika kipengele chetu kwamba sunna zenye sababu. Aina ya tatu ni sababu mutaakhir, sababu yenye kuchelewa. Yani unaswali kwanza afu sababu yake ije baadaye, nayo ni nini? Ni sunna istikhara. Kwamba kila tunapata jambo sisi tunataka tumtake ushauri Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume swalla salam au sheria yetu ya Uislamu imetuwekea swala kama hii ambayo kama alivyotuambia Mtume swalla salam katika riwaya, ma khaba man istashara wa ma nadima man istakhara, kwamba haku au kama qala swalla salam, hakuenda patupu mwenye kutaka ushauri, yani mwenye tabia ya kutaka ushauri. Kila jambo akitaka kulifanya utaka ushauri, lakini ataka ushauri kwa wale ahluha, kwa wale watu ambao wenyewe watoa ushauri. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. So unataka ushauri wa biashara, unaweza kumuuliza khatibu hapa, sheikh, mwalimu tu, yeye kazi yake ni mwalimu, afu unataka kufanya biashara, unataka ushauri, hutopata ushauri sahihi. Nataka upate ushauri kwa yule. Sasa Mtume anasema ma khaba, hatoki patupu yule ambaye anafanya ushauri. Na pia ma nadima man istakhara, pia hajuti yule mtu ambaye amefanya nini istikhara. Unajua kujuta maana yake utafanya jambo ambalo litakupa maumivu. Basi mtu mwenye kufanya sala ya istikhara hapati kujuta, kwa sababu atachukua amekifanya ndio Mwenyezi Mungu kasham direct katika njia kama hiyo, kashamuongoza, kashamuonyeshea apite njia kama hiyo. Kwa hiyo istikhara nayo ni sunna katika sunna tuliwekewa na sheria, lakini sababu yake inachelewa. Vipi? Nataka nianze kazi, nataka nitafute kazi, nataka nifanye hichi hichi hichi, imekuja mambo umepewa bwana, kuna ajira sehemu mbili bwana, umepata kiwandani na pia umepata labda kwenye kampuni fulani, umepata kiwandani, umepata bandari. Nataka kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, lipi yenye kheri kwangu ndio niende. Unaswali salatu istikhara kwa mambo yetu yote, na kuna dua yake maalum ya istikhara kumwomba Mwenyezi Mungu. Ikiwa lile jambo lina manufaa na wewe utaenda kulifanya kwa taufiki yake, na ikiwa lile jambo halina manufaa na wewe, Mwenyezi Mungu atakusarifu, atakuondosha, atakupa jambo ambalo linaendana na wewe. Lakini wengi wetu pia sunna kama hizi wakati wetu tumeziacha, wachache wanaosali istikhara. Sana sana ukija katika mambo kuoa ndio utasikia sikia bwana tunafanya istikhara ipata mchumba kidogo, lakini mambo mengine yote tumeghafilika na sunna hii ya istikhara, na ndio sunna muhimu kubwa katika kupekesha mambo yetu ndani ya usahihi. Hiyo ilikuwa ni kipengele cha pili katika ugawanyikaji au kigawanyo cha pili katika vigawanyo vya sunna. Kigawanyo cha tatu nafilatun mutlaqa. Kigawanyo cha tatu nafilatun mutlaqa. Watu wasema sunna zimegawanywa sehemu tatu. Kuna sunna ambayo yenye wakati maalum, kigawanyo cha kwanza. Kigawanyo cha pili sunna ambayo yenye sababu maalum. Tukasema kwamba katika sababu kuna aina tatu: sababu mutaqaddim, muqarib yenye kwenda sambamba na mutaakhir. Kigawanyo cha tatu nafilatul mutlaqa, sunna ya kuachiliwa, maanake haifungamani na chochote, haifungamani na wakati, haina sababu, ni sunna tu mutlaqa. Wa hiya allati la takhtassu biwaqtin wala sababin, nao ni sunna ambayo haifungamani na wakati au sababu yoyote ile. Hii ni sunna tu kuswali lillahi ta'ala, Allahu akbar, wakati wowote, isipokuwa katika zile time ambazo kama unakumbuka tulikielezana kwamba auqati makruha, zile nyakati ni makruhu kuswali Na wengine wakasema ni haramu kabisa kuswali zile nyakati ambazo jua liko katikati, baada ya asri, baada ya alfajiri na nyinginezo, baada ya isfirari pale kwenye manjano, kama tulivyokuwa tumeeleza huko nyuma. Ikiwa watu watakumbuka, walhamdu wakumbuka, basi wakifuatilia silsila ya darasa zetu, rekodi zake, watapata kuona masala kama hayo. Hivi ndio suna zetu zilivyogawanyika. Suna zetu zilivyogawanyika kwa suna kama hiyo. Kisha akutuletea mgawanyiko wa hizi suna min nahiyati aljamaa. Hii ilikuwa ni upande wa ujumla wa sunna zilivyo. Sasa ndani yake kuna sunna zinasuniwa jamaa, kuna zile sunna hazisuniwi kuswali kwa jamaa. Ndio akaja kutuletea kigawanyo kama hichi, akasema pia yanqasimu nawafilu, tanqasimu nawafilu min nahiyati jamaa qisman, zinagawanyika sunna kwa kipengele cha kuswali kwa pamoja sehemu mbili. Ya kwanza kabisa ma yusannu fiha aljamaa, kuna sunna ambazo zinasuniwa ndani yake kuswali jamaa, yaani swala yenyewe ni sunna na pia kuswali jamaa ni sunna nyingine. Ina maana kwamba mtu atakaposwali peke yake atakosa fadhila moja tu ya kuswali jamaa, lakini kuswali peke yake amepata ile sunna. Akatupa mfano Sheikh kal idain, kama kuswali idi mbili. Kuna tabia ambayo tumejengea, ikiwa mtu amekosa kwa dharura yote ya kibinadamu kuswali idi msikitini, ndo haswali kabisa. Wakati hivi sivyo, kuswali msikitini ni katika fadhila ya jamaa, lakini utakuwa uswali peke yako. Kwa hiyo salatul idain ni sunna, tena kwetu sisi ni sunna muakkada kuswali idi mbili, Idi al-Fitr na Idi al-Adha, idi ile ya kufungua Ramadhani na idi ile ya watu wanapokwenda wanapochinja kule kwenye ibada ya hija. Kwa hiyo kal idain, hizi ni sunna ambazo katika sunna hii ni sunna katika sunna ambazo zinasuniwa kuswali jamaa. Wal kusufaini, na kama hiyo tulivyosema, hiyo kupatwa kwa mwezi na kupatwa kwa jua inasuniwa kuswaliwa jamaa. Kisha imamu anasimama anatoa khutba moja katika kusufaini, khutba moja kuwaahidi watu, wacheni mambo haya, mwache maasi, yani kuwakumbusha, kwa sababu Mtume swalla salam zamani ilipokuwa likipatwa jua na mwezi, watu walikuwa wanatoa tabiri mbaya, walikuwa wanasema labda amekufa mmoja katika wakubwa au mtoto wa kiongozi kama hivi. Mtume sana akamwambia, la, hizi ni aya, ayataini min ayati llah, hizi ni aya, alama mbili katika alama za Mwenyezi Mungu sana. Ikitokea hivyo, kimbilieni kuswali, kwani ni sababu ya kuishia ulimwengu. Kwa hiyo kuna kuhitajika tuswali jamaa na imamu atatoa khutba fupi kuwakumbusha watu waache maasi, kwa sababu makusudio haya yote anayoleta Mwenyezi Mungu ni kuwakumbusha waja wake waachane na maasi, warudi katika njia salama. Mwenyezi Mungu anaachia. Sio kama vile majahili zamani, hata sisi tulikuwa wadogo na sisi tukiambiwa hivyo kwamba mwezi ukishikwa huko ng'ambo ng'ambo, mikoani mikoani huko, mwezi ukishikwa unaambiwa upige vibati na videvi, yaani kama watu tunamsikitikia Mwenyezi Mungu. Wakati hiyo sio sahihi, ni ujahili. Sahihi ni kwenda kuswali kumwomba Mwenyezi Mungu tuachie na hali kama hiyo, tuendelee kuishi, kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu, kuishi maisha marefu ndio bora, lakini hasuna fihi amali, yani ikawa ndani yao maisha kama hayo amali zako ni njema. Sio uishi maisha marefu lakini amali ni mbaya, bora upate maisha mafupi, kwa sababu kila unapokuwa na amali mbaya, maana yake ile unatengeneza daraja la moto wako uko kiasi gani. Wa huwa afdal mimma la yusannu fiha aljamaa. Na hizi zilizotajwa mbili, Sheikh katika madhhabu Shafi'i kwamba ndio bora ya katika swala ambazo zimesuniwa kuswaliwa jamaa. Zipo nyingi zilizoswaliwa kuswaliwa jamaa, kwenye tarawehe swali jamaa, witri unaswali jamaa, wahaluma na nyinginezo. Kwanza katika madhhabu Shafi'i tutafika kipengele cha jamaa, tutaeleza kwake jamaa inasihi kwa kila namna, mbele ya sunna, mbele ya faradhi, mbele ya nini, tutakuja kuelezea time yake, tusikimbilie. Kwa hiyo usije kuona tabu watu wanaswali jamaa kwa mbona bwana wamezua kitu. Ni sharia inafungua mlango huo, kwa sababu lengo kubwa la jamaa ni kupata nguvu ya utendaji. Lengo kubwa la jamaa ni Matanga, kifo cha wengi wala hakuna matanga bwana, kufa ni kufa tu. Lakini kwa sababu ile kauli ina maana kwamba watu wanapokuwa wengi kuna takhfifu fulani ya utendaji, inakuwa kuna motivation fulani, kuna nguvu fulani inakuja ya kufanyeni muweze kutekeleza jambo kwa uzuri. Ndio maana katika madhhabu Shafi'i kaika jamaa vitu mbalimbali mpaka inajuzu. Kisha kuna sunna la tusannu fiha aljamaa, kuna sunna ndani yake lazima jamaa karawatibi, kama zile swala za rawatibi ya swala zinaoandamia swala kablia na baadia, kama zile ambazo rawatib maana ni kitu kinafanyika kwa utaratibu kila leo kwa hivyo, kama zile swala ambazo baada ya kabla na baada ya nini ya swala zetu za fardhi, zile zinaitwa sunna rawatib. Zile swala sunna tunazoswali kabla ya salatu fardhi na baada ya salatu fardhi, zile zinaitwa arrawatib. Kwa hiyo kuna kablia na baadia, zile la tusannu fiha aljamaa, haikusuniwa ndani yake kuziswali kwa jamaa, haikusuniwa kabisa. Kwa madhhabu Shafi'i hakupokea kwamba, ama nyinginezo ziko kauli ya juzu kadha, lakini sio msisitizo mkubwa. Kutokana na wakati tutakoma hapo. Mwenyezi Mungu akituwafikia, tutaendelea kidogo kidogo sasa kuja kuzitaja nawafili gani ni bora zaidi mtu usiziache hata kwa njia ipi. Yani mtu mwenyewe alikidumu na hizo nawafili na hizo sunna alikuwa haziachi. Ndio topic ambayo itakuwa imekuja hapa mbele yetu, Mungu akituwafikia inshallah. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie miongoni ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil tafasir wa waffiqna warzuqna 'amala fihi ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil